Mheshimiwa Mbunge, mimi kwanza nikupongeze Kassim ndugu yangu. Nikupongeze kwa kuendelea kufanya kazi nzuri kwenye jimbo hili la Mwanakwerekwe. Kwa kweli mimi naridhika sana unavyofanya kazi. Maana wewe umekuwa, Waingereza wana msemo wanasema action speaking more than word. Vitendo huwa vina sauti zaidi, unatenda zaidi. Hongera sana ndugu yangu. Kwa kweli leo ambacho ulichoniitia hapa, ukidhamiria kuanzisha ligi ambayo tunaita Mwanakwerekwe Football Talents Cup. Lakini ligi hii dhamira kubwa kuhakikisha tunahamasisha vijana kwenda kujiandikisha kwenye daftari Februari mwanzoni itakapoanza. CCM oye! Kwa nini tunafanya hivi? Kwamba mwakani tumekabiliwa na uchaguzi, na uchaguzi kama hujajiandikisha hutopiga kura. Na ndio maana Mheshimiwa mbunge amekuja na dhana hii, mimi naipongeza. Na kwa sababu leo hapa nyie mashahidi, tuko katika jengo hapa la G+2, skuli ambayo watoto wetu wa msingi wanasoma. Zamani tulizoea kusoma skuli za orofa kama hizi. Sisi tulianza kusoma miaka 79 mwishoni, tunaanza skuli za msingi. Tulikuwa tunasoma katika skuli tuliorisi kwa wakoloni. Skuli ya msingi zamani tulikuwa tunasoma zile za wakoloni. Lakini leo alhamdulillah Dr. Mwinyi katuwekea chuma hicho na Dr. Samia. Tuwapigeni makofi. Kwa maana hiyo, katika kuthamini kazi nzuri iliyofanywa na viongozi wetu katika utekelezaji wa ilani katika maeneo mbalimbali, leo hii hatuna sababu, na ndio maana tukaanzisha mashindano haya kwenda kuhamasisha wananchi wa jimbo la Mwanakwerekwe wajue kwamba hatuna kitu cha kumlipa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, hatuna kitu cha kumlipa Daktari Samia Suluhu Hassan isipokuwa kumpa kura nyingi kwa mambo mema na mazuri waliotufanyia katika maeneo yetu. Tuwapigeni makofi viongozi wetu. Siku zote ninasema, na bahati nzuri mwenyekiti bingwa hapa ninapokuja kwenye jambo hili anasema, mwenezi, sisi hatuna kitu tunamdai Dr. Mwinyi, hatuna kitu tunamdai Dr. Samia. Kweli si kweli, wana Mwanakwerekwe? Kama uongo nisuteni hapa nianze kuvitaja. Magorofa ya skuli mnayaona haya. Tuna flyover, au sio? Tuna hospitali ya wilaya, tuna barabara za ndani, mpaka makaburi ya kuwastiri wapenda wetu hapa Mwanakwerekwe. Kwa kweli haya ndiyo yanatufanya tuseme, na tunasema kwa sababu tunawaonesha, na ndio maana wenzetu wamechanganyikiwa. Leo nilikuwa namsikia mzee mmoja, maana kuna wazee wengine wananongwa, sijui anataka yeye maisha yote awe kiongozi, alafu utakushangaza basi anazungumza vitu ambavyo hata akili hakuna kwa taarifa yake, kwa sababu sio level yangu kumjibu, lakini nataka nimwambie, hata anasema tumejenga masoko, masoko hayana watu. Hemu akaangalie maombi na msongamano pale wa watu wanaotaka milango. Kweli si kweli? Soko lile ama masoko yetu haya, mwanzo soko la Mwanakwerekwe lilikuwa linachukua wafanyabiashara kama 3,000. Kweli si kweli? Tumejenga soko linachukua watu takriban 5,000 na stili sasa hivi, kwa taarifa yake kama hajui, kuna maombi zaidi ya watu 20,000 wanataka nafasi. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. Sasa kama hakuna biashara, watu wanatafuta milango ya kazi gani? Maana ni akili ya kitoto tu kabisa. Pahala hapana vyakula. Hivi hakuna vyakula hapa? Yeye anambia anataka chakula gani mimi nimpelekee?
Dr. Mwinyi oye! Lakini nataka kukwambieni haya maneno yasiwavunjishe watu tamaa. Kwa kweli kazi nzuri inayofanywa na Dr. Hussein Mwinyi haijapata kutokea. Mimi nakwambieni, mimi ndo mwenezi wa nchi hii. Haijapata kutokea kwenye sekta mbalimbali. Mimi nikupane mfano mdogo tu. Chukueni sekta ya miundombinu ya barabara, si ndio? Zanzibar nzima tuna kilomita 1300 kama na 45 hivi, mtandao mzima wa barabara. Dr. Hussein peke yake ameshajenga kilomita 800. Mpigeni makofi. Haijawahi kutokea tangu 64 tulipofanya mapinduzi hapa. Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi kajenga vituo vya afya, si hospitali, vituo na zahanati tunaita 174. Mpigeni makofi. Alafu anaambie nani? Na hesabu hii Afrika Mashariki yote uipate. Sasa hivi uendi kilomita 3 unakumbana na kituo cha afya. Dr. Mwinyi oye! Lakini hospitali ya wilaya yenyewe mnayaona hayo. Wakati tunafanya mapinduzi nchi hii, hospitali mnaiona Mnazi Mmoja, si mnajua ile hospitali ilikuwa ya Aga Khan wale, pamoja na Old Dispensary. Tulikuwa tuna ile na nyingine Mwembeladu ile ya koloni. Basi Mzee Karume akajenga cottage na Kivunge. Kweli si kweli? Dr. Mwinyi kajenga hospitali ngapi? 10, moja la mkoa. Na Pemba tulikuwa tuna ile Chake, Wete na Mkoani. Mwanamume kajenga hospitali ngapi? 10. Nchi hii tulikuwa na tatizo la usafishaji wa damu kwa wale wenye magonjwa maradhi ya figo. Tulikuwa hatuna mashine hizo. Tulikuwa tunakwenda Dar es Salaam. Kweli si kweli? Leo watu kutoka Mombasa, kutoka Dar es Salaam wanakuja hapa. Mnazi Mmoja tunazo 15. Lumumba tunazo 10. Abdalla Mzee tunazo 7. Mpigeni makofi. Na mambo mengi mengi tukiyasema tuyataje hapa hatumalizi, na ndio maana jamaa amechanganyikiwa. Sasa bakora yao Mheshimiwa Mbunge, kuhakikisha hakuna kijana mwanakwerekwe aliyetimiza sifa asende kujiandikisha. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hawa bakora yao tunawasubiri. Na mimi nishaambia mapema wana wabunge, mimi pale saa 6 tunatangaza pale Kiswandui kwamba watu wapambe tushangilie, na nakwambieni kwa uhakika kabisa, tena uhakika. Mimi nakupa hesabu siku zote, nakwambia Mheshimiwa Mbunge. Mimi niliwaambia hawa juzi, nilikuwa Bububu pale, nikawaambia CCM ina matawi 454 mpaka sasa tuna maombi mengi. Fanya roughly tu, fanya tawi moja tu lina wanachama 1000. Tuna matawi yana wanachama zaidi ya 3000. Kweli si kweli? Ukifanya hesabu ndogo tu hapo, ukijumlisha tu hapo, tuna wanachama takriban 400,000 na kama 50 na kitu. Kweli si kweli? Nilisema tume ya uchaguzi, uchaguzi uliopita na watu waende kwenye gogo, tuliandikisha kama 600,000, waliopiga kura kama 480,000. Sisi tayari tuna 400,000. Kazi kuhimizana tu tukapiga kura. Mbali wapenzi, mbali mashabiki, mbali wanachama wapya walioingia. CCM oye! Nakwambieni wana CCM, tembeeni kifua wazi. Hawa wote wanapiga piga makelele, wanatafuta sababu kwa sababu wanajua wameshashindwa. Na nakwambieni tena mbunge hapa, sisi hatuna wasiwasi na majimbo yote ya CCM. Nyesi mnaona kule ndugu zetu wa Pemba, zamani mlikuwa mnaweza kumuona mtu Pemba kutoka hadharani?
Hapana.
Lakini kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Mwinyi, na mimi nakwambieni wabunge, mara hii wabunge na wawakilishi mmepata mgongo wa ngisi. Kweli si kweli?
Zamani wabunge wa zamani walikuwa na kazi kubwa kujenga barabara, kujenga skuli, si kujenga nini. Sasa hivi mnafanya kazi hizo? Sasa hivi mnachangia tu watoto wako kambi, mnapeleka vipolo vya mchele, au sio? Wanaume kama jenga vitu kama hivyo hapo. Dr. Mwinyi oye. Sasa haya ndio anawapa wazimu wale jamaa. Sasa hivi hana hata la kusema. Kuna watu walipitisha sheria wao, wengine waliipitisha wao, walikuwa na sheria kuu. Leo wanasema sheria hii haitaki. Sisi hatuna tatizo na sheria. Sisi kazi yetu kufuata sheria. Ikiwepo sawa, isiwepo sisi atakapokuja ndivyo atakapochinjwa bwana. Na kwa sababu nazungumza na namnukuu katibu mkuu wa chama, CCM hii imara kuliko wakati wote ule, nakwambieni. Kwa sababu kazi nzuri inayofanywa na wabunge mnayaona haya. Kazi nzuri inayofanywa na wawakilishi mnayaona. Kazi nzuri inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano, kazi nzuri anayofanya Dr. Mwinyi. Kwa maana hiyo mimi nikwambieni, tuhakikishe mheshimiwa mbunge, mwenyekiti upo unasimamia siasa katika jimbo lako, tuhakikishe mara hii mapema Mwanakwerekwe saa 4 tu mnatuletea takwimu zetu, taarifa zetu. CCM oye! Na mara hii watakwenda kushindwa kwa aibu. Watakwenda kushindwa kwa maana mheshimiwa mbunge, mimi nikupongeze kwa kweli, hili unalofanya ni jambo jema na ndivyo tunapotaka. Tunafanya siasa, tunafanya maendeleo, lakini vile vile tunaburudika kwa michezo na burudani mbalimbali. Mpigeni makofi sana mheshimiwa mbunge. Mimi nimalizie mheshimiwa mbunge, huu si mkutano wa hadhara. Maana mimi kusema ndo fani yangu. Huu ni mkutano tumekuja kukabidhi vifaa. Leo timu zetu 16 hizi. Angalia kila timu ina washabiki wangapi mheshimiwa mbunge? Na mimi naijua Mwanakwerekwe. Mechi hizi zitapata watu wengi. Tutumie pale half time. Wasimamizi wa mashindano haya tupeleke elimu ya uandikishaji. Maana pale tunawapata watu wengi. Na tuambie sasa, kama kweli tunaridhika na kazi nzuri inayofanywa na Dr. Mwinyi, kama kweli tunaridhika na kazi nzuri ya Dr. Samia, na kama tunataka kweli kumrejesha tena mbunge wetu na mwakilishi wetu, tuhakikishe na madiwani wetu, tuhakikishe tunaenda kujiandikisha. Tutakwenda kujiandikisha. Tukubaliane hapo wana Mwanakwerekwe, kila mtu atamkamata mwenzie. Maana vijana watu tunaishi kwenye nyumba zetu, au sio? Hakuna mtu anaishi mbinguni. Kama tunakubaliana hilo, mheshimiwa mbunge hapa kaniahidi kwamba mwenezi na kuhakikishia kura za Rais Samia, kura za Rais Mwinyi, hizo hazina mbadala 99% Kwerekwe. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Watatuweza kweli? Hata wakiungana matusi kututukana, Samia mama lao, Mwinyi baba lao, Kasimu kaka lao.